بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الدعاء الوارد ما بين التشهد والتسليم. Tulizungumzia katika kikao kilichopita ya kuwa baada ya mwenye kuswali kusoma tashahud, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu ilayhi fayad'u, kisha achague mwenyewe katika dua ile ambayo yampendezea yeye zaidi kuomba, basi na aombe. Na hii ni ruhusa, ameitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya moja kwa moja kwa mtu anayetaka kuomba chochote aombe, isipokuwa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akatutajia baadhi ya dua ambazo Mtume sallama mwenyewe alikuwa akiziomba. Kwa pamoja na kuwa una ruhusa ya kujiombea chochote unachotaka kujiombea, pia ujue kuwa kuna dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiombea baada ya tashahud. Kwa waweza kuongezea pamoja na zile zako unazojiombea, basi hizi pia huwa utashikamana nazo aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia tuligusia kuwa ile sehemu ya baina ya kumaliza tashahud na kumswalia Mtume sallam na salamu ni miongoni mwa sehemu ambazo zaidi hukubaliwa dua, kwa sababu imetangulizwa na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuata ni dua, na hii ni katika adabu za dua, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndiyo mja huomba dua. Tukataja baadhi ya adhiya au dua ambayo Mtume sallam alikuwa akiomba baada ya tashahud, na ni dua mashhur: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Hadha ma'ruf. Tukaieleza hii. قال الشيخ حفظه الله: وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة. حديث عائشة رضي الله عنها، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiomba katika swala: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wa fitnati al-mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. الله أكبر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hii dua tuliyoitaja. Ukiangalia lafdhi yake imefanana na ile ambayo tumeisoma huko nyuma katika sehemu ya mwanzo, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr. Tofauti iliyoko ni pale mwisho pale katika yale aliyoyaomba, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. Ama hizi za kwanza pia zipo katika ile hadithi tuliyotangulia kuisoma katika juma lililopita. Hii al-ma'tham ni nini na hii al-maghram ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa baada ya kuwa hii dua amefundisha masahaba, akaulizwa ma akthara ma tasta'idhu min al-maghram. Na hapa kabla hapa kataja nini? Al-ma'tham. Sheikh Abdul Razzaq akieleza sema wal-ma'tham huwa al-amru alladhi ya'thamu bihi al-insanu min jami'i al-ma'asi wadh-dhunub. Kila jambo ambalo mja akilifanya hupata dhambi katika aina mbalimbali za maasi, waliyadhu billah, na madhambi yaingia katika nini? Al-ma'tham. Kwa wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na maasi. Na ikiwa itakuwa imetokea kuwa umeteleza, basi watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-maghram ma yalzamu al-insanu ada'uhu bisababi jinayatin au muamalatin au nahwi dhalika. Na maghram ni kile ambacho chamlazimu mtu kukilipa, imma kwa kufanya jinai. Kwa mfano, amemuua mtu kwa makosa, huyu ataambiwa alipe nini? Alipe dia. Kwa kile anachokilipa kile ni maghram, ni gharama takana ailipe ile. Au kadhalika amefanya muamala, biashara, akakopa. Katika kule kukopa ile biashara ahitajika fanya nini? Alipe. Kwa hiyo haya yote kiufupi ni kile anachodaiwa mja, ndio inaitwa nini? Maghram, zile gharama ambazo adaiwa azilipe. Falmatham isharatun ila haqqi Allah, a'udhu bika min almatham. Hapa kuna ishara ya haki ya nani? Allah. Sababu haki ya Allah ni kutiiwa, asiasiwe Allah subhanahu wa ta'ala. والمغرم إشارة إلى حق العباد. Na maghram hapa tuishiriwa juu ya haki ya nani? Ya waja wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja akamuuliza na kumwambia, ma akthara ma tasta'idhu min al-maghram, ni mara nyingi iliyoje, ni wingi ulioje kwako wewe ya Rasulullah kumwomba Allah akulinde kutokamana na madeni. Kama tulivyotaja, yaweza kuwa deni kwa kufanya jinai au yaweza kuwa deni kwa ajili ya biashara. Faqala, Mtume sallam akasema maneno ambayo ni waqi' yako, inna ar-rajula idha gharima, sema mtu ikiwa atadaiwa ana gharama fa alipe, hadatha fakadhaba, aweza kuzungumza akasema urongo, sababu adaiwa, ataka kujitoa katika hasira za yule anayemdai, pengine labda mtu amemjia na hasira hivi, kesho nitakupa, usifanye wasiwasi, kesho inshallah nitakupa. Kumbe ataka kumkwepa. Basi yule mtu amwambia sawa, kesho inshallah. Kesho atamtafuta paka akome, hampati. Kweli atamtafuta kwenye simu, ashajua yeye anakuambia kesho, atazima kama wiki simu mpaka uzoee kuwa humpati. Kisha mtaonana baada ya kama mwezi hivi, ah, vipi bwana? Ah, kweli bwana alikuwa na ile nini wako eh? Ah, naghafilika. Kwani ilikuwa ni ngapi? Uliza pia ngapi? Alikuwa shilingi 500. Ah, basi hiyo saa ngapi? Saa 3. Kama saa 4 hivi nitapewa. Kuna jamaa anamsubiri saa 8 tuonane. Shatiwa skudi tena. Ndivyo ilivyo.
Deni kitu kibaya sana. Mtu asione kitu cha mchezo, mtu kuchukua deni ni kitu kizito sana. Na hili Mtume sana alisema, mtu atazungumza aseme urongo, tena wawaada fa akhlafa, ataahidi kisha asitimize ahadi yake. Hii ndiyo hali ya madeni yalivyo. Na hii si ruhusa ya kuwa useme uongo ama uahidi uvunje ahadi, lakini ndivyo ilivyo waqi yake, kuwa wengi katika wale ambao wamechukua madeni wako hivi. Na pia yachangiwa na yule aliyekukopesha ikiwa haelewi. Yawezekana kuwa yuko katika hali nzito kweli, huwezi kulipa, labda pengine umefilisika ama hali kama hizo zimekupata, lakini jamaa amekuja haelewi. Sasa hii yampelekea waliyadhu billah mpaka yule mtu sasa nitatoka vipi mimi hapa? Bas ukigota mlango utoka na mlango wa nyuma, utagota wewe, namuona mimi anaingia hapa, mwisho haingia, mtafute. Ukiingia ndani hayuko kweli, kumbe kuna mlango wa nyuma mpita, alafu akakuangalia kwa mbali, huyo gota paka ukome huko, nenda zangu. Unaona? Na ndio yale mwasikia vile visa vyatokea ukweli. Baba mwambia mtoto, mwambie siko. Haya tokea ukweli, mimi nishafanywa hivi, acha kwenda mbali. Jamaa toka sema, ansema nkwambie hayuko. Unajua watoto wajua kusema urongo. Ansema nsinkwambie hayuko. Kuna mmoja akamwambia, mwambie nishaelewa, nda zangu hivi. Na wewe mwambie hivyo. Asema hivi, ansema nkwambie hayuko, lakini yuko ndani. Kitu gani kilichompelekea kuingia katika uongo? Al-maghram, jambo ambalo leo wengi katika sisi tulichukulia ni sahali. Subhanallah, ukisoma ahadith za Mtume sallam zinazungumzia kuhusu masala ya dain na kuwa shahidul ma'raka, mtu ambaye amejitolea nafsi yake na mali yake akafa fi sabilillah, azuiliwa kuingia katika janna mpaka alipe deni. Haingii peponi mpaka alipe deni. Si jambo jepesi. Na subhanallah, mtu akiwa na nia ya kulipa, kwa mimi nitalipa, Allah subhanahu wa ta'ala humpa njia. Na ikiwa hakuweza kulipa hapa duniani na alikuwa na nia ya kulipa, man akhadha amwala an-nas yuridu adaaha adda Allahu anhu. Bimaana hata kesho siku ya kiyama, ni kweli umekwenda pale na deni la watu, lakini nia yako ulikuwa wapigania katika kulilipa huku khartu, yani na kile ambacho kitatokea kutokamana na wewe katika madhambi katika zama za mbele huko mustakbali, ikiwa nitafanya dhambi ya Rabbi pia nisamee. Wama asrartu wama a'lantu, ay ma waqa'a minni minha fi sirri au al'alaniya, kile ambacho nilikifanya mimi imma kwa siri au kwa dhahiri mbele za watu, pia nisamee katika makosa niliyofanya. Wama asraftu ay ala nafsi birtikabi almaasi alqasira au almadhalim almutaaddiya. Wama asraftu ay ala nafsi, kule kutupa mipaka kwa nafsi yangu nikajidhulumu kwa kufanya maasi ambayo ni baina ya mimi na wewe ya Allah, au dhulma ambayo yamfikia na mwenzangu, bimaana ukafanya maasi ambayo yakamgusa na mwingine, kama kumdhulumu mtu, kumpiga, kumfanya hivi, kamuudhi mwingine, pia hayo naomba ya Allah unisamehe. Wa qawluhu wama anta a'lamu bihi minni, ya kila ambacho Allah akijua zaidi kuliko wewe, kwa sababu kuna maasi mtu aweza kuyafanya akasahau kuwa amefanya. Binadamu nani hapa akumbuka kile alichokifanya katika miaka 20 iliyopita kama ni mtu mzima? Nani akumbuka mfanya nini? Hakuna mtu yakumbuka. Binadamu yasahau miaka huko nyuma, asahau kuwa alifanya. Lakini kwenye kitabu chako ni jambo ambalo liko halisahauliki. Na ndio pale ukaona Siku ya kiyama watu watakapokuwa wagawanyizwa vitabu vyao, wale wakosefu watasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini kitabu? Hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa ndani yake limeandikwa lile jambo lilifanya, dogo wala kubwa, yote yako. Sasa wajua, akishakisoma hivi atakuwa yuwakumbuka sasa, kweli nilifanya na hili, kweli nilifanya. Lakini hapa duniani sasa akiambiwa wewe miaka 20 iliyopita wakumbuka ulifanya, pengine labda utotoni alifanya mambo hata hakumbuki. Kuna mtu labda alimpiga kwa mfano, amemdhulumu yule mtu, akaja akamuuliza, ah, wewe bwana, wewe kumbuka ulivyokuwa wewe. Ajabu sasa, subhanallah, Allah abadilisha watu. Uliwahi kunipiga, kumbe hata humkumbuki nani, hata sikujui wewe. Ni kweli binadamu yosahau, lakini kwenye rekodi yako ya yale matendo yako haisahauliki, iko. Kwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pia yale uliyosahau afanye nini? Akusamehe. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Qawluhu anta almuqaddim liman tasha'u bilma'unati wat-tawfiqi was-sadad, wewe ndiye unayemtanguliza mbele yule unayemtaka, ukamsaidia, ukampa tawfiq, ukamwelekeza katika usawa. Wa anta almuakhiru ay liman tasha'u bilkhidlani walhirmani wa adami almauna, kwa yule unayemtaka ukamwacha, usimnusuru, ukamnyima usaidizi, ni wewe ya Allah, ukitaka utafanya hili ama lile. Na mtu hapa aweza kusema vipi? Naam, hii asili yake sababu ni wewe. Kuna baadhi ya watu wasema vipi Allah amenikadiria mimi ataniadhibu kesho motoni, aniumba akanileta duniani kisha akanikadiria mimi atanichoma, basi itakuwa vipi hii? Subhanallah. Haya maneno azungumza mtu ambaye hajaonja ladha ya ilmu. Yuko wapi leo? Kwa mfano mtu akikuuliza hivi, muulize yuko wapi leo aliyepotea? Nionyeshe mmoja. Amlete kafiri. Njoo bwana. Waitwa nani? Naitwa John. John bwana, si Muislamu. Mwambie njoo. Simama. Huu Uislamu Allah amemtuma Mtume sallama kutuletea sisi dini imekamilika, iliyonyooka, tuamrishwa hiki, tuamrishwa. Wakubali kufuata ama ukubali? Sikubali mimi. Sasa alichagua nani? Aliyechagua kukataa nani? Wewe mwenyewe, si ndio? Si huu hapa uongofu, fuate. Shika, fuata. Mimi sifuati, kisha kesho aje kukwambia mbona naadhibiwa mimi? Kesho hutosema hivyo kesho. Na kuhakikishia kesho siku ya kiyama hakuna mtu atasema kuwa mimi nimekadiriwa kutiwa motoni leo natiwa motoni. Hakuna. Na wewe soma Qur'an utaona. Kila mmoja ajijua ni yeye uovu wake aliyokuwa nao ndio uliompeleka katika upotofu. Niletee leo mpotofu yoyote, sema yule bwana mbona mpotea, yudhillu man yasha, si ndio? Yule mpotea, hanjo bwana, huu hapa uongofu, fuata uongofu we katika yahdi man yasha. Yeye mwenyewe asema nini? Sitaki mimi kufuata. Basi ni wewe mwenyewe ukataa, hujakatazwa, ni wewe mwenyewe umeukataa. Na hivi ndivyo ilivyo. Uongofu ni wewe ndio una. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopinda Allah akazipindisha nyoyo zao, sababu wao wenyewe wamechagua nini? Upotofu. Alafu nani wajua alichokadiriwa na Allah? Nani aweza kusema kuwa mimi nimechungulia nikaona nimeandikwa shaqi kuwa nitaangamia, ama mimi nimechungulia nikaona nimeandikwa Said kuwa nitafaulu? La. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe anchagua, ampewa khiari na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Na mtu akikwambia hivyo tu, akikupa shubha kama hiyo, vipi vipi, mwambie niletee mpotofu hapa mbele yangu. Akikuletea mwambie he, we mpotofu eh? Wasema umpotezwa wewe, sio? Ha, mimi nakwambia haki iko hivi na hivi na hivi, wasemaje, unkubali? Ha, mimi sikubali bwana. Basi mwenyewe kumbe wewe mwenyewe wasema mimi sikubali, Kesho utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati haki ilipokujilia uliikataa, wewe mwenyewe uliikataa. Kwa hivyo Allah huwa al-muqaddim wa huwa al-muakhir subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu amepewa khiari. Wataka kuwa katika wale ambao wameongoka, basi ndio njia, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mbona biashara zako wa makini hivi? Muulize kwa mfano, mtu auza nguo, aweza kwenda mahali ambapo biashara haifungamani na nguo, akaeka duka lake pale, akaenda kwenye sehemu pale mahali kote kwa uzwa spana, kwa uzwa nini na spare za magari yake, ikakiduka chake cha nguo pale. Wanaokuja hapa wataka spare, hawataki nguo. We nguo nenda wapi? Nenda katika sehemu ambayo watu wakusanyika kwa ajili ya kuuza nguo. Si ndivyo wafanye? Au utafute barabara ambayo hakupiti mtu. Kwa mfano leo atokee mtu atakufungua biashara yake, aende mwituni huko, seme hapa ardhi hakuna mtu ataniambia ya huyu wala ya yule, akajenga kibanda chake, akafungua nini biashara yake, auza kule tomato na vitunguu huko peke yake huko, kisha sema Allah ndiye anayeniruzuku. Ni kweli utakula wewe hizo tomato na vitunguu, ndio riziki yako uliyojaliwa. Sijui mfahamu, usisingizie. Kwa hivyo hutofanya hivyo, utakwenda sokoni ukauze, si ndio? Kwa hivyo katika dunia yako wajua namna ya kuchagua mpaka sehemu. Wacha sehemu tu, mtu hafanyi biashara mpaka aulizie hii enda vipi, ikoje katika soko, ikoje, afanya research kamili. Labda uwe mjinga, lakini watu na akili zao mwanzo wafanya research, aangalie hii biashara hii endaje, faida yake iko vipi, nifungue wapi, mambo mingi angalie. Lakini ikija katika dini yake shaghala baghala kabisa. Kija katika dini sasa haulizi wala hataki kujua wala hataki. Sasa wewe mwenyewe umejichagulia, kumbe wajua. Mbona tomato zako na vitunguu ulijua mahali pa kuchagua, lakini dini yako umeifanya ni rahisi kuliko mkate. Basi ni wewe mwenyewe umejichagulia njia ya upotofu. Wa qawluhu la ilaha illa anta ila ma'buda bihaqqin siwaka, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن الأدعية المأثورة في هذا المقام، pia katika adhiya zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam katika sehemu hii, ما رواه أبو داود وابن ماجه وغيرهما عن أبي صالح عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وجهاد الصحابة لا تضر. قال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل: كيف تقول في الصلاة؟ Mwana mmoja Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia, wewe kweni katika swala wasema nini? Mtume sallam amwambia. Na hiki ni kisa cha yule bedui iliyotokea baina yake na Muadh ibn Jabal, kisa maarufu. Kuna kijana mmoja wa kibedui alikuwa akiswali katika msikiti wa Bani Salima ambao leo waitwa Masjidul Qiblataini, uko Madina mpaka leo msikiti, kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo huko. Sasa jamaa upelekwa kule akamwambia hii ndio Qiblataini. Kwa nini waitwa Qiblataini? Wasema kwa sababu watu walikuwa wamegeuka hivi, kisha qibla kilivyogeuzwa Baitul Maqdis wakageuka hivi, kukukawa kuna qibla mbili. Hebu muulize, wakati huu msikiti huko ulikuwa Masjid Nabawi hakuna? Si ulikuwepo? Mbona hauitwi Qiblataini? Na Quba si ulikuwepo? Ndio msikiti wa kwanza. Kwani watu wakugeuka kule? Mbona hauitwi Qiblataini? Kisha ikawa sababu ni hiyo. Kwa hivyo kila msikiti ambao ulijengwa kabla ya qibla kugeuzwa utakuwa Qiblataini. Sio muelewa? Kila msikiti ambao ulikuwepo kabla ya qibla kugeuzwa tutaita Qiblataini. Jamaa ambia sasa piga rakaa mbili hapa. Hakuna sunna kupiga rakaa mbili Masjid Qiblataini. Wachoka wale matawi akuambia watu, wachoka maskini. Jamani hakuna sunna hiyo, hakuna sunna. Lakini jamaa wako biasharani bwana. Zunguka ile kwenye umra basi tutakupeleka na Qiblataini. Raka mbili sijui kupelekwa wapi. Watu upelekwa mpaka pale Jidda kwenye roundabout kuna baskili kubwa ambaye baskili ya Adam. Piga raka mbili jamaa, basi raka mbili na jamaa zetu maskini raka mbili basi, ambaye baskili ya Adam kwa sababu ilikuwa kubwa kweli.
A'udhu billahi min al-kadhib. Mimi nishaona broshua hivi ya umra, jamaa ambia na tutazuru kaburi la mama yetu Hawa. Kaburi la mama yetu Hawa huko liko paka leo. Kumbe ni makaburi pale Jidda itwa Makbarat Ummuna Hawa. Yani makaburi ya mama yetu, kama vile hapa makaburi ya Kikoani. Sasa ile Kikoani iwe jina kama fulani. Sijui muelewa. Kuna mahali kuitwa hivyo. Basi jamaa akawadanganya watu kwa hapa ndio kwenye kaburi la mama yetu Hawa. Kumbe jina la pale mahali. Na wallahi watu wameandikiwa pale wapelekwa. Mimi nishaona hivi tena Kenya hii. Kumbe tuna mazumbe kweli kweli huko hatujui. Na mtu akasoma hivi, atapelekwa. Zuru mama yetu Hawa. Hangojeni wapeleke, muulizeni sasa mama yetu anzikwa wapi hapa? Si ajabu akwambia hiyo sahali, wajua hapa Saudia wavunja vunja, lakini ilikuwa mpale. Ujue wadanganywa sasa. Wakati Baqi' hakuna anayejua hata sahaba gani anzikwa wapi. Hakuna anayejua. Nani anzikwa wapi? Bwana hapa panzikwa masahaba hapa. Haya ndio makaburi yao. Fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, tujui sisi. Ndio ilivyokuwa makaburi watu hawakuwa ni wenye kujenga, sio kuandika majina, walikuwa wakizikana masahaba hivyo simple. Tafadhali. Kwa hivyo huyu kijana tuje hapo wa Kibedui alikuwa akiswali Masjid Bani Salima na imamu wao Muadh ibn Jabal, a'lamu an-nas bil halal wal haram. Huyu sahaba ambaye Mtume sana anasema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka. Ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Sema mpenda Mtume sallam, na huyu Mtume sallam amwambia mimi nakupenda, wallahi mimi nakupenda ewe Muadh. Ona daraja ndogo hiyo, kubwa mno, apendwa na Mtume sallam. Bila shaka yeye ampenda Mtume sallam, lakini kuambiwa maneno kama haya makubwa, subhanallah, ujue manzila yake kwa nani? Kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Muadh radhiyallahu anhu aswali na Mtume sallam Masjid an-Nabawi Madina. Akimaliza kuswali iwatoka yuenda wapi? Yuenda Masjid Bani Salima kwa jamaa zake, kisha yeye ndio yuwaswalisha. Kwake yawa ni sunna, kwa wale wenzake nyuma yake yawa ni faradhi. Na hii jaiz. Ni faida nzuri sana itoipata katika kisa hiki. Kwa yafaa mtu kuswali sunna na mwenzake nyuma swali faradhi. Na hii itakufaidisha siku ya Ramadhani, waweza kuingia msikitini umekosa salatu al-Isha, ukapata watu waswali nini? Tarawih. Ingia na wao, utakuwa mpata jamaa ya nini? Ya Isha. Kwa swali rakaa mbili, akitoa salamu imamu, waongeza rakaa zako mbili, umepata jamaa. Alhamdulillah. Muadh radhiyallahu anhu akirudi Masjid Bani Salima siku hiyo akaswalisha suratul Baqara. Na Muadh ibn Jabal ni katika maadudin miongoni mwa masahaba ambaye amehifadhi Qur'ani kabla ya kufariki kwa Mtume sallam. Na wako wachache sana masahaba ambao wamekusanya Qur'an kabla ya kufariki kwa Mtume sallam, akiwa hai Mtume sallam. Muadh ni hafidhul Qur'an radhiyallahu anhu arda. Bali Mtume sallam akamsifu na kusema a'lamu an-nas bil halal wal haram, hakuna anayejua halali na haramu kama Mtume, kama yani Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu katika masahaba. Lakini sahaba ana manqaba katika manaqib na fadhila Allah amempa. Akaswalisha suratul Baqara yote yote, juzuu mbili zile na nusu kwenye salati al-Isha. Da, yule jamaa bwana bedui sahaba yaswali nyuma yake, afikiria shamba huko jamaa nitakulima mimi, na kule jua asubuhi kali, mchana jua kali, hawezi kufanya kazi mchana. Kwa hiyo walikuwa wakifanya kazi usiku. Sasa kuna kufanya kazi, kuna kupumzika usubuhi, kesho kuna shughuli nyingine, kuna qiyamu leili waswali, kuna mambo mingi. Huu bwana amekuja soma suratul Baqara. Yule bwana alimaliza swala yake peke yake, akatoka huyo akaenda zake shamba, lima huko, endelea huko kuswalisha, nenda zangu. Na hapa pia tutapata faida ya pili. Ikiwa mtu ana dharura na imamu arefusha swala, kwa mfano wewe ndege ya kungoja uenda airport, ukiingia imamu arefusha kweli swala, maliza swala yako nenda zako. Sheria imekuruhusu katika hilo. Una dharura ambayo haiwezi kuepukika.
Na mfano wa dharura ni hiyo. Kwa mfano, yani mfano tu una safari na masaa yataisha na mtu yarefusha swala sana, kwa hapo hapo amaliza swala yako ya nyuma huyo ende zako, swala yako iko sawa kabisa. Kwa bedui akaswali bwana akamaliza, huyo akatoka kenda kulima. Baada ya swala Muadh akaambiwa, bwana fulani, bwana yule amvunja swala, yani bimaana amvunja jamaa, answali peke yake akaenda. Muadh hapo hapo akasema innahu munafiq, moja kwa moja, ikiwa ni hivyo ni munafiq. Yule bwana akafuatwa. Kuna watu hivyo, sikia bwana mnafiki wewe. Nani? Mimi munafiq? Mimi munafiq mimi eh. Wallahi lastu bimunafiqin wala ukhbiranna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bima yaf'alu bina Muadh. Mimi wallahi si munafiq, na hivi nenda kwa Mtume sallam, nenda kumpa habari Muadh anavyotufanyia sisi hapa, kuswalisha suratul Baqara hapa. Kenda bedui, kenda bedui mpaka kwa Mtume sallam, ya Rasul Allah, inna Muadhan yusalli indaka al-isha. Kamweleza Mtume sallam, kisha akaeleza kwa sisi tuna kazi usiku tutafanya kazi, kaeleza dhurufu zake. Akija Muadh hapa tuswalisha suratul Baqara bana yote, na sisi tuna kazi. Mimi nikavunja ile jamaa nikatoka, mimi nikaenda zangu. Faghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akakasirika sana aliposikia zile habari na kuwa Muadh waniita mimi munafiq, nilivyotoka kwenye swala niita mimi munafiq mimi. Na yule sahaba akamwambia Rasulullah, wallahi lastu bimunafiq, mimi si munafiq, na Allah atabainisha baina mimi na Muadh nani mkweli. Mimi nitaingia vitani nikunusuru ya Rasulullah, nidungwe mshale hapa utoke na hapa. Akaonyesha sehemu katika shingo yake, akaonyesha sehemu utadungwa hapa na utatoka na hapa mshale, huku mimi nakunusuru ya Rasulullah. Na Allah ataonyesha nani mkweli baina mimi na Muadh. Mtume sallam akamwangalia Muadh kwa hasira, kama afattanun anta ya Muadh. Huyu huyu alimwambia uhibbuka, mimi nakupenda wewe Muadh, lakini ilipofika mahali pa hazm alikhasirika Mtume sallam na akatumia maneno ya hasira. Sasa wale wanaosema kuwa nyinyi wakali, huyu Mtume sallam afattanun anta ya Muadh, umekuwa fatani wewe Muadh. Kisha akaelekeza kuwa anayewasalisha wenzake salatul isha basi asome washamsi wa duhaha, sabbih isma rabbikal a'la, hal ataka hadithul ghashiya, zile sura za juzu amma zile fupi fupi zile ndio sunna katika salatul isha kusomwa. So wakati ule mara nyingi watu wamechoka. Muadh hili jambo likawa limetatuliwa baina yake na yule bedui. Mtume sallam baada ya kuzungumza na Muadh na kumrekebisha katika jambo hili, akarudi tena kwa yule kijana. Ndio haya maneno hapa amenukuliwa. Faqala an-nabi sallama lirajulin, yani rajul akusudia yule bedui, kaifa taqulu fi salah, na wewe kwani huwa wasema nini kwenye swala yako? Sikia mjibu nini? Qala atashahadu, ambao ni tashahudi, wa aqulu, kisha nasema Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Bas mimi nitaka pepo tu na moto niepushe, sitaki mambo mingi. Bas kiingia peponi mimi nikaepushwa na moto, bas naomba hiyo tu. Ama inni, kisha akamwambia Rasulullah, mimi la uhsinu dandanataka wala dandanata Muadh, yale maneno mwasema na Muadh hata sijui nini, sikuelewi wewe wala Muadh, wazi wazi. Rasulullah, mimi sielewi wewe wasema nini wala Muadh wasema nini. Mimi nasema ya Rabbi nitie peponi, ya Rabbi niepushe na moto, basi hiyo tosha, ndo dua yangu. Ama zile nyingine nyingi mimi sizijui zile. Mtume sallama akacheka kwa maneno, faqala sallam haulaha nudandinu, hata sisi pia tuko hapo hapo tu, tunataka hiyo pepo na Allah tuepushe na moto. Pamoja na kuwa labda yeye atumia maneno mengine machache tu, sisi tutumia mengine, lakini sisi tuko hapo hapo, sote tuomba pepo na Allah tuepushe na moto.
Ay haula talabi dukhuli aljannati wan najati minan nar nudandinu, sisi tuko hapo hapo katika kuiomba pepo na kumuomba Allah tuepushe na moto. Wadandana, dandana nini? An yatakallama ar-rajulu bil kalam fatusma'u naghmatuhu wala yufhamu kalamuhu, ni mtu awe atazungumza maneno yasikika sauti lakini haieleweki azungumza nini. Kwa hiyo bwana ni kama mwambia Rasulullah, wewe yale unaoyasema na Muadh hata siyaelewi, nasikia sauti tu lakini sijui mimi. Mimi changu kikubwa nataka nini? Pepo bwana. Nikipata pepo mimi basi. Na kweli kisa kiliishia kuwa ilitokea jihad fi sabilillah, akaenda huyu bwana akadungwa na ule mshale pale pale alipoishiria na kidole chake, na ukatoka na pale pale alipoishiria na kidole chake. Mtume sallam alipoletewa akiangalia wale uwawa katika masahaba wake akauliza, ahuwa hu, huyu ndiyo yule? Qalu na'am ya Rasulullah, ndiyo huyu. Qala ya Muadh, njoo Muadh, ma fa'ala sahibuka, wasemaje? Qala sadaqa wa kadhabtu, alikuwa mkweli, mimi nilikosea siku zile, yale niliyosema mimi ni makosa. Huyu alikuwa mkweli, si munafiki. Na kweli akauawa katika jihad katika ile ile sehemu aliyoishiria. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, na huyu alikuwa ni mmoja wao. قال وقد جاء في السنة أحاديث مشتملة على أدعية تقال في الصلاة، zimekuja hadith zinazoeleza adhiya zinazoletwa katika swala, walam yubayyan mahalluha, ingawa hazikubainishwa kwa hizi zasoma kwenye sujudu ama kwenye tashahud, zimekuja hivi kwa ujumla. Wal aula an takuna fi ahadi mawtinaini, lakini aula zaidi hizi dua zilizokuja ambazo Mtume sana alikuwa akiomba katika swala iwe moja katika sehemu mbili, imma fi sujudi au baada tashahud, imma katika sujud au baada ya tashahud. لأن السنة جاءت بتحري الدعاء فيهما، sababu sunna imekuja kuwahimiza watu zaidi waombe dua katika sehemu hizi mbili. Wa min al-ad'iyati, katika ad'iya ambazo zimekuja kwa sura hiyo hazikutajwa wapi, kwenye sujud au tashahud kutajwa. ما رواه البخاري ومسلم عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم، أبو بكر الصديق صديق هذه الأمة، ambaye ni mbora katika umma baada ya nani? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza na kumuomba Mtume sallam akamwambia, allimni duaan ad'u bihi fi salati, nifundishe dua ambayo nitamuomba Allah katika swala yangu. Unaona, katika swala kwa ujumla, hakutaja wapi. Qala qul, Mtume sallam akamwambia sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. La ilaha illa. Ikiwa haya maneno asema Siddiq, as-Siddiq al-Akbar, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, amrisho sema hivi, ewe Mola wangu, hakika mimi nimejidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Na huyu ni Abu Bakar Siddiq afundishwa hivi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika warhamni, basi nipe msamaha wa kutoka kwako wewe, si kwa yeyote mwingine, wewe peke yako, na unirehemu, innaka antal ghafurur rahim. Hii ni dua adhimu sana, takana muislamu aihifadhi, awe katika swala yake akimuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Mtume sallama kipenzi chake Abu Bakar Siddiq atakuwa amemfundisha dua nzuri kabisa, na amemtaka amfundishe, na hakuna anayesamehe toa maghfira isipokuwa nani? Allah subhanahu wa man yaghfiru dhunuba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yule bwana alipotubia kuwa atubu ila Allah wala atubu ila Muhammadin, ndio alizungumza maneno Mtume sallam akasema nini? Arafa alhaqa li ahliha, ameijua haki kwa watu wake. So si mimi ninayesamehe madhambi, ni Allah ndiye anayesamehe madhambi peke yake, sababu walikuwa waijua tauhid. Sasa leo mpate mtu apeleka dua kwa asiyekuwa Allah, ukamwambia hapa mmakosa hivi unavyofanya, hajui kuwa hii ni haki ya nani na hii ni haki ya nani, mambo yake yafanya ovyo ovyo, na sivyo anavyotakana kuwa Muislamu. Kwa hiyo anayesamehe madhambi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Wala sio kama wanavyofanya manasara, kuona ati wenda mahali wa confess, kisha yule baba yuko pale ndani amwambia nenda ushasamehewa, na yeye akifanya makosa nani amsamehe? Wallahi kuna dini nyingine hata akili ya kuzaliwa pia jamaa mtu hawezi kutumia salala hii. Alafu sasa kuna watu wengine watakuleta mambo yao kwenye Uislamu. Mimi nimefanya fanya basi una neno yashasamehewa. Nani? Wewe ndo niambia hilo lenyewe ulofanya nkosa hapo. Hilo ulofanya nkosa. Wewe mwenyewe unataka naombe maghfira kwa kujitia kuwa wewe waweza kumsamehe mtu madhambi. Huwezi wewe. Qala ومنها ما رواه النسائي عن عطاء بن السائب عن أبيه رضي الله عنه قال صلى بنا عمار بن ياسر رضي الله عنه صلاة فأوجز فيها. نصلي صلاة إلى صلاة كفبيش imfupishwe yosikia basi hiyo dua ile ndani yake. Sijui kama hii kiomba leo itakuwaje na yule imamu. Faqala lahu ba'd alqawm, katika wale walioswali nyuma yake akamwambia laqad khaffafta au aujazta as-sala, mbona leo umefupisha swala? Swala yako ilikuwa fupi. Yani maana lau kama ungeliifanya ndefu zaidi, sababu alikuwa akistarehe katika swala. Faqala ama ala dhalika faqad da'awtu fiha bida'awatin sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akataja kuwa aliomba dua aliyomsikia Mtume sana. Falamma qama tabi'ahu rajulun min alqawm, aliposimama bwana mmoja akamfuata, huwa abi Ata ibn Sa'ib sasa anamfuata. Ghaira annahu kanna an nafsihi, yeye ndio yopokea hadithi, kwa hivyo hakujitaja kuwa mimi nikamfuata, kwa kuficha. Angalia ikhlas uliokuwa nao salaf. Akasema hapa qama falamma qama tabi'ahu rajul, kumbe ni yeye, si mtu mwingine, ni yeye ndo anamfuata, lakini hakujitaja yeye. Bwana mmoja akamfuata, kumbe ni yeye. Qala fasalahu an ad-du'a, akamuuliza bwana, umetutajia pale kuna dua uliiomba, ulimsikia Mtume sallam, lakini hukututajia dua ni ipi? Thumma jaa fa akhbara bihi alqaum, kwa hivyo akaambiwa, akaja akawaeleza wale wenzake. Allahumma bi'ilmika alghaib wa qudratika ala alkhalqi ahyini ma 'alimta alhayata khayran li wa tawaffani idha 'alimta alwafata khayran li. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. هي دعاء عظيم. Ataisherehesha Sheikh katika fasli inayofuata hapa mbele. Watasoma maelezo tu ya haraka, kisha kesho inshallah tutakuja kuisoma maana yake nini hii dua. Ameeleza hapo kwa maelezo marefu yenye faida nyingi ndani yake. Wa huwa hadithun adhimun thabitun عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، لحديث عظيم iliyothubutu kutoka Mtume sallam, mushtamilun ala fawaid adhima, ndani yake kuna faida nyingi, wa maqasida karima wa ghayat mubaraka, kuna mambo mazuri ndani yake, kuna malengo ya baraka ndani yake. وقد أفرد الحافظ ابن رجب رحمه الله رسالة لطيفة في شرح هذا الحديث وبيان معانيه. الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله ameandika risala khasa kuieleza hii hadithi maana yake. وهي رسالة نافعة، ولعلي أقف مع بعض دلالات هذا الحديث ومعانيه العظيمة ليكون ذلك عونا لنا بإذن الله على العناية به والمواظبة عليه، والله الموفق. Sema na uenda hapa mbele akasimama kueleza baadhi ya maana hii hadithi adhimu ili itusaidie sisi katika kuwa na inaya na kudumu katika kuiomba hii dua. So mtu akielewa maana yake huenda ikamsukuma katika kushikamana nayo hii dua. Kwa insha Allah taala kikao kitakachofuata tutasoma sharh ya hadithi ya Ammar fi dhikri baina tashahudi wat taslim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.